Oscar alikuwa anasema wakiendelea kufanyaje?
Kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye ligi kuu kati ya Ihefu na Young Africans, Yanga anakuwa kibonde sasa wa Ihefu, kwa sababu hata hao vibonde wengine kwenye mazingira mengine walianza hivi hivi.
Ah ah.
Yaani kuwa kibonde ni timu ambayo inakuadhibu kila siku kwenye njia zile zile, kwenye mazingira yale yale. Unajua ni uwanja ule ule, ni same tournament, ni timu ile ile. Kwa season ya pili sasa mfululizo Yanga anafungwa goli zile zile. Alikufa 2-1 kwenye mazingira yale yale msimu uliopita, kafa tena this time,
Awa.
aje afe tena msimu unaokuja. Ndio maana nikasema kibonde wa timu huwa anatengenezwa kutokana na mfululizo wa aina ya matokeo ambayo anayapata. Kwa hiyo kwenye hiki
Kinachonishangaza ni kwa nini hao Ihefu wakienda kwenye timu nyingine wanafungwa?
Kinachokushangaza ni ehe, hiyo tunaita small team mentality.
Tena timu ndogo tu zinawafunga.
Utakuta small team mentality, na ndio maana kuna timu zina Brighton hawa huko Uingereza, wapi wapi wapi, hiyo inakuwa ni one off kwao, inakuwa ni vita ya siku moja. Wanajiandaa kisaikolojia tangu majuzi, wachezaji wao, viongozi au watu hawatoke. Hauwezi ukawa na same mentality, Adela, ukiwa na ukienda kucheza na Tabora United au Coast ukawa na maandalizi yale yale, hauwezi. Hata wewe kwenye maisha yako it's normal. Kuna mtu anakutembelea, yaani unahakikisha unasafisha nyumba kweli kweli, alafu likija libaba levu, yaani unaweza ukaacha taulo limeanguka kule kwa sababu lenye jitu la ovyo tu libaba levu limekuja, lakini kuna unaambia bwana anakuja hapa sijui mgeni fulani nene, yaani wewe mwenyewe unasema hapana, unaangalia umefuta huku umefuta huku.
Kwa sababu ni la ovyo tu, acha ajale.
Hiyo ni mentality ambayo mwanadamu anayo.
si kama ule ujio mwingine, unajua mtu anaweza akakupa miadi kwamba anakuja. Yaani unaweza ukabadilisha mpaka nguo ya ndani, unajua?
Yaani wewe mwenyewe
Yaani unataka uhakikishe kila kitu,
Mazingira yako fresh.
kimekaa vizuri.
mazingira yamekaa vizuri, deforestation, vitu vyote vimefanyika. Fyeka sana nyasi yani. Weka uwanja ukae level yani.
Sasa hiyo it's normal, lakini wanarudi wenyewe wanakuambia calm down into earth. Yaani baada ya hapo wanarudi duniani. Kwa mfano EF, unataka kuniambia ampani Yanga vile vile kibinadamu. Coastal Union hawezi.
Eti maana kwingine naona anafungwa. Kwa nini Yanga?
Hawezi. Hizo timu hata Ulaya zipo.
Sasa kwa nini hiyo nguvu ya Yanga wasipeleke
Lakini
Hiyo hata Ulaya ipo popote ipo.
kote? Wangefika.
alichokikataa Edo ndio hiki ambacho anakizungumza. So Ihefu ameita small team mentality.
Yeah.
Unanielewa? Lakini kuna top teams mentality pia ambayo ndio Yanga anayo. Akicheza dhidi ya mkubwa, maandalizi yake na yeye, kikosi
Okay. Yes. Makubwa.
Exactly.
chake cha kwanza na kila kitu anavyoiandaa timu.
You are right.
Ndio maana nilisema Yanga anapocheza dhidi ya Ihefu ni kama na yeye anawachukulia poa.
Yes.
Ndio maana naamini kwamba kwa hawa wachezaji niliokuwa nao dhidi ya Ihefu, Ihefu anaenda kufa.
Tunawafunga.
Unanielewa? Akiambiwa kesho anacheza na Esperance, Mamelodi Sundowns, ana mechi dhidi ya Simba, ana mechi dhidi ya Azam FC, ana mechi dhidi ya Singida Fountain Gate. Yanga na yeye anajitwist, anaenda kwenye mentality, ana change kwenda kuzikabili hizi mechi.
Kwa hiyo
Lakini hiyo Oscar unachokosea ni kitu kimoja. Hata kwa mfano labda leo unampanga Aucho Mudathiri, kama nao wana same mentality kwamba hii sio Al Ahly, watafungwa kweli.
Watafungwa kweli.
Ndio nakwambiaje, kwa mfano Simba wamemfunga vita Al Ahly katika ubora wao, lakini hakuwa unbeaten kwenye ligi.
Ndio.
Kafungwa na Kagera pale, amechukua ubingwa sawa.
Watu walikuwa na mdunda Tanzania Prisons. Tanzania Prisons unakumbuka kampiga Simba kule.
Na ndio hiyo, that's a human nature, na ndicho kitu ambacho kinavutia. Mimi sishangazwi na Yanga kufungwa, sishangazwi na Yanga kufungwa.
kinavutia nini Edo? Watu wamefungwa, kinavutia nini? Mimi sikuelewi.
Ndio utamu wa mchezo wenyewe wa mpira wa miguu guys. Nyinyi mnataka tu moja jumlisha moja iwe mbili. Moja, tutakaa msimu mzima Yanga anashinda, Simba anashinda msimu mzima. Haiwezekani. Nature ya football ndio iko hivyo. Kokote fuatilia, City anaweza akachukua ubingwa msimu lakini akafungwa Wolves. It's nature. Nyinyi guys mnataka hata
Kwa hiyo Edo, kila timu ngoja, kila timu inayofungwa ni nature.
Haaland ya kwanza mechi iliyopita hakucheza.
Kwa sababu wote we are discussing ni why Yanga amefungwa.
Asiseme.
Ni ubora wa Ihefu, yes.
Haya.
Ni udhaifu wa Young Africans kwenye baadhi ya maeneo, yes.
Ni nafasi zilizotumiwa na EF Yanga wakakosa.
Yes.
Yes.
Na huwa inatokea kwenye mpira.
Sasa what you are saying wewe ni nature.
Na of course, kwa nini nasema ni nature football? Ni kwamba ni ngumu sana. Dunia haijawahi kutokea timu haijawahi kufungwa au haijawahi kutokea timu tangu imeundwa haijawahi kushinda.
Lakini timu ikishinda kuna sababu why imeshinda. Si ndio? Timu ikipoteza kuna sababu pia why imepoteza.
Imepoteza.
Si ndio? Kwa hiyo kuna sababu zote. Sasa tuwezi kusema ikishinda nature, ikifungwa nature.
Sasa big teams, tatizo uzuri wa big team na ndio namjibu Adela, wanavyoweza kurecover kutoka kwenye matokeo mabaya. Alafu na wale walioshinda wanavyoshindwa kuhimili kuendelea kushikilia bomba lile la ushindi.
Edo, si jana hapa nilikuwa nakukumbusha Simba msimu uliopita alipigwa Sokoine na Mbeya City, akaja akaenda Turiani akapigwa na Mtibwa Sugar, akatoka akaenda Kanda ya Ziwa kule akavutwa shati, nadhani alitoka sare kule. Mechi tatu mfululizo. Msimu wa nyuma yake ambako Simba alikuwa anatamba kwenye michuano ya kimataifa, Simba alianza kupigwa na Tanzania Prisons away. Ligi ndio imeanza bado mbichi, akarudi kwa Mkapa akapigwa tena mechi ya pili. Kwa hiyo hata hizi timu kubwa, yani inaweza ikawa kapigwa kapigwa tena.
Na kuelewa, lakini kwa mfano Manchester United wanapitia moment mbaya, lakini sio kwamba inawaleta kwamba kuwa timu ndogo.
Sasa
Watarudi tu siku nyingine.
Manchester United nao ni habari ya kusikitisha.
Watarudi
Haya, wamezidi, bora hata sisi.
sema.
Yaani United ni habari ya kusikitisha.
Kwa hiyo wamekuwa timu ndogo. They're still the biggest team.
No, tutataka kujua udogo ni nini na ukubwa ni nini. Kwenye matokeo uwanjani na kushinda makombe, tangu Sir Alex Ferguson ameondoka, Manchester United inaenda sasa kuwa timu ndogo.
Haiwezi kuwa timu ndogo.
No, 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 no. Nimekuwa very specific. Mimi na wewe tumekuwa tukiongea kila siku.
Adela, Yanga imefungwa.
Najua.
Naona kama vile watu tukiongea mambo ya Manchester kama vile unaona tumehama.
Yaani bora mmehamia huku.
Vipi, umemwona Skudu leo?
Adela tumekaa pale.
Skudu kaniangusha kweli.
Jamani, sasa Yanga inafungwaje?
Skudu kaniangusha.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.